Wanawake wengi wameshushwa thamani zao na waume zao ni kwa sababu wameshindwa kukaa kwenye ubora wao. Siku zote nataka nikuambie tu jambo, ni kitu ambacho mimi nimekifanyia kazi, ni kitu ambacho nimefanyia research mpaka nimekuja kukuongelesha hapa leo, nimekifanyia research. Anzia ulipo leo, utakuwa chochote unachokitaka. Anza leo kutafuta utofauti wako. Achana na biashara za mume wako, sijui amekuchiti, sijui ana wanawake, mwache haya wanawake 100, lakini kitakachomfanya arudi kwako na atambue kwamba wewe ni mwanamke bora ni kuonyesha utofauti, ni kuonyesha respect. Onyesha wewe upo kwenye hali yako, na onyesha wewe ni wa tofauti, onyesha una ubora. Acha kulingana na watu, acha kujilinganisha. Ukianza mashindano, na ndio maana wanawake wengi wakiona mume amefanya na yeye anataka kwenda kufanya, wakiona mume ametoka na yeye anatoka, wakiona mume amejibu vibaya na yeye anajibu, akiona mume anatukana na yeye anatukana. Kwa hiyo hauwezi kuwa kwenye ubora wako kwa hali hiyo, na ndio maana yake tumeshindwa, viwango vinatofautiana na tumeshindwa kuelewana hapo, kwa sababu wanawake wengi wameshindwa kuwa kwenye ubora wao, wameshindwa kuona utofauti wao, wameshindwa kuwa kwenye hali yao.